Je, ushawahi kukumbana na mambo haya matano wakati unapokuwa unafanya mapenzi na ukashangaa kabisa na ukajiona kwamba wewe ni mjinga na hujui kufanya mapenzi? Ni muhimu sana kutambua kwamba kuna mambo matano ambayo unaweza kuwa umejifunza, unaweza kuwa umesikiza video tofauti tofauti za kuweza kufanya mapenzi, hali ambayo ukajiona kwamba unajua kufanya mapenzi, lakini wakati wa kufanya mapenzi kuna mambo matano ambayo yanaweza katokea ukaanza kujiuliza, hivi ni mimi au nimekutana na jini? Kwa hiyo kuna mambo matano ambayo unatakiwa kuweza kufahamu kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi yakatokea, ni mambo ambayo unaweza kashangaa, ili hali unaweza kusema kwamba mimi ni fundi kabla ya kufanya faragha na huyo mtu na mwenza wako, lakini wakati unapokuwa unafanya faragha yakatokea haya mambo ukaanza kujiuliza, nimekuwaje au nimekutana na jini? Jambo la kwanza, kumpapasa mwanamke katika matiti na asisimke kabisa, yani asisimke kabisa, yani anakaa ametumbua macho kana kwamba kabano na mlango kwa sababu hapati hisia. Hii pia ni mojawapo ya jambo linaweza likatokea kwa mwanamke ambaye hana hisia katika matiti. Kwa hiyo ni jambo ambalo unaweza ukajiona kwamba wewe ni fundi, umefundishwa kwamba sehemu fulani ukimshika mwanamke lazima aweze kusisimka, ili hali ukimshika matiti sehemu ambayo umetajiwa, hali ambayo inaweza kufanya mwanamke asiweze kusisimka. Na pia jambo lingine, kumnyonya mwanamke katika kitumbua na asisimke kabisa. Hii pia ni mojawapo ya jambo linaweza likatokea kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi wanaamini kwamba mwanamke ukimnyonya katika kitumbua anasisimka, lakini ukumbuka sio wanawake wote. Kwa hiyo kama hili jambo linaweza likatokea ukajiona kwamba wewe ni mshamba kufanya mapenzi. Na pia jambo lingine, kumnyonya mwanaume muogo na asisimke kabisa, na pengine anaweza akakusukuma. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo unatakiwa kufahamu kwamba linaweza likatokea, na sio kila mwanaume anapenda kunyonywa katika muogo wake. Na pia jambo lingine, kumpapasa mwanamke matiti, kumpapasa mwanamke masikio na asisimke kabisa. Hii pia ni mojawapo ya jambo linaweza likatokea na ukashangaa kabisa, ili hali umeshaambiwa au umeshajifunza ya kwamba kuna sehemu ambayo ukimpapasa mwanamke hususan masikio anahisi kuweza kusisimka. Na pia jambo lingine, kumpapasa mwanamke katika uti wa mgongo na asisimke kabisa. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo linaweza likakukumba ukajishtukia ukasema, hivi vipi nimekutana na jini? Ili hali mwanamke huyu anaweza kawa hana hisia katika uti wa mgongo. Kwa hiyo hayo ndio mambo matano ambayo yanaweza yakatokea na ukajiuliza, imekuwaje? Lakini ukweli ni kwamba sio kila mwanamke au sio kila mwanaume sehemu ambazo umefundishwa ni kwamba ndizo anapata hisia. Kuna wanawake wengine ukiwagusa katika nyayo za miguu wanapata hisia. Kuna wanawake ukiwagusa kope wanapata hisia. Kuna wanaume ukiwagusa nywele moja anapata hisia. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukifundishwa usiviamini moja kwa moja. Unatakiwa umsome mtu wakati unapokuwa unafanya mapenzi ndio ujue kwamba ipo ana hisia sehemu gani. Kwa hiyo usiwe mwanamke au sio mwanaume mjinga ambaye unakalili, yaani unachofundishwa unakalili. Hapana, ni kwamba kuna vitu ambavyo vitaweza kutokea wakati unapokuwa unafanya faragha ukajiona wewe ni mjinga na ile ulikuwa unajimwambafai kwamba unajua kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Lakini kumbuka, kama unahitaji ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kufundisha namna ya kuweza kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kujifunza. Namba ya WhatsApp ni 0713 72 87 36. Hakikisha unanicheki ili tujifunze wote kwa pamoja. Asante na karibu.